Mambo ya Luo politics. From where I sit here as well, Mr. Speaker, I will not support William Samoei Ruto because Raila said. I have been loyal to Raila Amolo Odinga, not William Samoei Ruto. People are confusing here that I have always supported Ruto's project. I did so because Raila Amolo Odinga said. But now that Raila is not there, the only relationship between me and William Samoei Ruto is delivery. Nothing like Oburu Odinga said. I'm not a supporter of Oburu Odinga. I was supporter of Raila Amolo Odinga, not Oburu. So huyo Ruto aambiwe kama anafikiria support yake ya Nyanza iko. Hakuna support kama hiyo. Nani amesema? Ruto afanye tu kazi, akifanya kazi tutamsupport. La sivyo mwenye hajafanya kazi anaendanga wapi? Mwenye hajafanya kazi anaenda nyumbani. Ruto anajua kwake, kama si lazima kuwe president. Sasa hii hakuna kitu tunangoja ati Ruto atafanya, ni president afanye. We don't need promises. Let him work. La sivyo tupatane na Ruto nyumbani kijiji kule. Tupige story huko. Si lazima kuwe president, Mr. Speaker.
Thank you very much.
Hey, asanteni sana kwa majina ni Sara mtoto wa mama. Niko hapa na mada ingine inasema eti kati yao wengine wote ni nani atabaki ama nani ataenda. My friend, acha niwaambie hivi. Hata sasa hivi mtoto mdogo mwenye anakulanga hiyo shilingi 5 shule, anaenda na 5 bob, anajua Sakaja anaenda home. Na si ati ni kesho. Nimejua tu Ruto atakasirika, lakini acha niwaambie ukweli. Nimwambie hata tu mtoto mwenye anakula hiyo 5 bob anajua Sakaja anaenda home na Sakaja ni one term. Hakuna venye lecturer wanakoma, madaktari wanakoma, uchafu imejaa Nairobi na mwako kwa matakataka zinarudishwa kwa barabara. Eti sisi bado tunasema Sakaja two term. My friend, bado tunasaja hata hatujapata ni nani atakuwa governor Nairobi bado. Bado tunaangalia. Wewe nyamaza. Nimesema bado hatujapata. Hatujapata. Babu amefanya nini? Kama MP, yeye amefanya. Hatujapata gavana Nairobi. Bado tuko na mwaka mzima. Next year bado tunaangalia. Tukipata gavana tutawaambia. Hatutaki kujua atakuwa Mluya, Mjaluo ama Mkisii ama Mkamba ama Mturukana. Mwenye atakuja mwenye sisi tutaona atafanya kazi Nairobi, tutamchagua. Achana Wakikuyu wamekula sana. Si hatutaki kujua wamekula sana. Ndio maana tumeanza kuwatoa kwa serikali. Sasa hivi tunapanga tribe zenye hazijakula. Sasa tutaki. Na tunasema hivi, mada ya pili, tunaenda Nyanza. Eti mnauliza Nyanza saa hii ni nini inaweza fanyika? My friend, mkisema ukiona Mjaluo mmoja anasimama hapa anasema yeye ni two term, si Wajaluo, ni Mjaluo, ni mmoja. Kama Wakisuma anasemanga one term, yeye ni Mjaluo lakini amesema one term. Omoshi akisimama hapa aseme two term, yeye ni Omoshi, kama Omoshi wana amesema two term. My friend, Wajaluo pia wameona hapa haiwezekani na wanajua Kasongo ni nani. Niliwaambia Kasongo ni mkabila. Na nyinyi mkasema si mkabila, na mimi nikakubaliana na nyinyi Kasongo si mkabila. Kwa sababu gani? Akisema wanilege, niliwaambia ni marisasi, kila mtoto wa mtu Mjaluo, Mkisii, kama Mkikuyu wote wanapigwa wanilege. Huyo ni mkabila si mkabila? Ni mkabila. Sio mkabila. Lakini SHA inafanya haifanyi kila mahali Kenya mzima SHA haifanyi. Si mkabila. Lakini hata kama si mkabila ni one term. Hata kama si mkabila ni one term. Ruto si mkabila. Na mimi nimewambia Ruto si mkabila. Chakula ikipanda inapanda kwa Wakale, inapanda kwa Waluo, inapanda kwa Wakisii. Ruto ni one term. Na tulisema yeye anasema yeye ni msafi tu. Yeye ni msafi. Lakini tunajua si kwa nini tunasema ni one term. Ruto hajawahi onekana. Hata saa hii kuna mahali amesema tangu aingie kwa serikali hakuna mtu yote ashaipigwa risasi. Yaani anaona lakini hawezi kubali. Hawezi kubali yani hapana. Ruto, mimi naweza kuambia hivi. Wetu ni one term. Na mimi sitaogopa kuambia. Nitaendelea kuambia ni one term. Nikienda Uganda, direct mpaka Uganda. Museveni alikuwa ametupima sana lakini naona sasa amesema anataka kuja omundu kumundu. Na ogopi.
Indian Ocean Museveni anaikujia. Lakini nyinyi mkiona Museveni ako na akili ama ana? Museveni hawezi sema eti saizi amengoja baba ametoka eti anakujia Indian Ocean. Museveni ni kazini ya Ruto. Which means Ruto ameanza kuchukua hii mali polepole, ameanza kuuza Kenya. My friend, msipokaa rada, mtauzwa, muuzwe. Tanzania Suluhu amekujia hii side. Saa hii Museveni amekujia hii side. My friend, hii ni kipindi. Na msipokaa rada, mtapata mpaka mmeuzwa nyinyi wenyewe, mmeuziwa hii Kenya. Ukiona saa hii Samia Suluhu amepita hivi, anaongelea kana anasema atatukujia sisi viumbe wa Kenya, tutakujiwa. Saa hizi Museveni ameanza kusema atatukujia sisi wa Kenya. My friend, ni Ruto anacheza hii game. Msipocheza, msipoangalia mbele, msipotafuta mtu mwenye mtaweka hapa utetee, mtaisha. Asanteni sana.
Haya, nani kuja?
Haya. Haya.
We, nani?
Haya. Thank you, Mr. Speaker and my fellow members. Mimi naanza na hii story ya Wajaluo wamesimamisha Jaramogi akauma nje. Raila akakuja tena hata sisi Waluhya tulitamani mbele ya Mungu Wajaluo wakuwe president. Lakini kwa sababu hiyo barabara tulitembea bwana ilikuwa ngumu. Lakini sio kupenda kwetu. Lakini kitu tunataka kusema, tulijaribu, it is now high time. Wajaluo madeni ya Waluhya mtalipa. Juu tulitamani mkuwe na mumekosa. It is high time. Saa hii mimi najua 2032 ndio mtajua Mluhya ni nani.
Order, order please. Order, order. Order please. Hebu ngoja kidogo. Order, order please. Oi, mtu akiongea mwache kupiga kelele. Kama uko na nini, beba mkono juu.
Haya. Kwa nini nasema 2032? Nasema 2032 kwa sababu 2032 ndio sure bet. Hii vitu mnataka kudanganyana saa hii uongozi mwenye wa kupingana na Ruto, hiyo kazi tumeachia Mkamba na Mkisii. 2027 sisi hatuko huko, ng'ang'aneni. Saa hii sisi lengo letu ni kufanya nini? Tuko nyuma ya Ruto mutu kumuntu. Juu mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao wanasema ati oh, wewe kama ni Mluhya, kama unajua vizuri kura inawekanga mtu kwa kiti na unaona Wajaluo wanalia hapa, Raila angeshakuwa amekuwa president. Saa hii mimi nataka kuambia openly, kura iliisha, tunafanya rehearsal ya 2032. Sisi, na ndio maana siwezi kubali ndugu yangu ambaye ni Mluhya mnamwambia ati aanze kusema ati oh, anataka kupishana na Ruto 2027. Hiyo kazi tumeachia Wakamba na Wakisii. Mkitaka chukueni kiti, sisi tutawasupport. Lakini mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao mko hapa, sisi tungekuwa na roho ya kusupport huyu jamaa mnasema Kalonzo, but si kupenda kwetu. Tunaona mkono ingine inanyemelea hapo nyuma. Hiyo mkono bwana itatuua. Hiyo mkono mimi kama Ikolomani, hata saa hii bila kuwadanganya, saa hii hata Ikolomani sijui inafanya nini hapa.
Ikolomani Gold imelipuka na tutawalisha nyinyi wote. So mimi nataka kusema sasa hivi tunasema Ruto ni two term. Akishamaliza si mtu mwingine. And then wacha niongelee hii mambo ya governor kidogo. Kiukweli mimi ndio nilisupport Sakaja kufa kupona mpaka nikafungiwa kwa choo hapa aviation. Mimi Ikolomani nilifungiwa aviation kwa choo, na ndio maana nataka kuambia mimi saa hivi yanaongea siwezi support Sakaja. Sakaja venye nasema wewe, mimi nawaambia hapa, Sakaja mamake anatoka hapa kwetu ni hapo, lakini Sakaja mimi nikimsupport nilikuwa nafikiria mamake si anatoka tu hapo karibu na kwetu, mamake ni anatoka Ikolomani, na mimi nikafikiria yeye babake ni msaboti. So mimi kama Wycliffe Ikolomani natangaza hapa, Sakaja ananiita mimi mjomba yake na ametuacha kwa baridi. Saa hii sasa nasema hata afadhali tukufe na Mkikuyu at least, ambaye tunasema saa hii raundi hii
Nani huyo?
babu wa bado tuko kwa Agnes Kagure. Asanteni.
No, Babu Owino akiwa mbunge kuna ma MCA. Mheshimiwa Magoba, Mheshimiwa Stazo wanafanya kazi na gavana ambaye ni Sakaja. Kwa hivyo bila gavana Sakaja hatuwezi endelea mbele. Tunasema tutasupport Governor Sakaja mpaka 2027, alafu 2032 tutapatia Mjaluo. Mada ya pili ilikuwa gani? Museveni. Aindaongea na Kizungu. Museveni is a political coward, is bullshit, is a political nomenclature, is an academic dwarf. Museveni should be arrested and beaten 7 strokes of canes in Lake Victoria. Museveni should not try Kenya. Raila Amolo Odinga passing on should not be an excuse to try and meddle in the affairs of Kenya. President William Samoei Ruto is equally capable of dealing with you. We are saying without any iota of doubt that President Museveni, a foolish man will complain about a hole inside his pocket, but a wise man will use that hole to scratch his balls. Chinua Achebe in his book, A Man of the People, page 67, paragraph 4, line 3 says that unless a penis dies when he's still young, it must one day eat a bearded meat. We ni mjinga, we ni Mkikuyu, we ni mjinga. Sitaongelea mada ingine, hizo ndo mada mbili nilikuwa nataka kuongelea. Sisiki.